Leo tupo na mteja wetu kutoka mkoa wa Tabora Igunga, amekuja kununua power tiller hii hapa. Hii ni mara ya pili ananunua. Karibu. Hebu tuambie kuhusu power tiller.
Asante, asante. Power tiller hii kwa kweli niliponunua kwanza, yani imeenda imechapa kazi kiasi ambacho nimeona hapana, kwa nini nisiongezee tena?
Kabisa nyingine.
Ndio maana nimeona niongezee nyingine tena.
Ndio.
Na bado kuna watu ambaye wanahitaji wengi tu.
Kabisa. Ndio. Huko ni kunahitaji huko Tabora Igunga.
Ni Tabora, Tabora Igunga.
Na huko mnatumia kulima mazao gani?
Sisi tunalima pamba, Asilimia kubwa.
Pamba.
Pamba afu na alizeti.
Ndio.
Mtama.
Ndio.
Unaona pamoja na mahindi.
Ndio.
Ndio biashara yake.
Aha, kwa hiyo watu wengi hizo wana, yani sisi huku tunajiambia kwamba watu wanaonunua hizi hapa ni kwa ajili ya mashamba makubwa, kwa kuwa na hizi tairi za chuma za kutembea kwenye maji. Lakini kumbe kwenye pamba, mahindi na mingine vizuri.
Yani hii yote mpaka kwenye mpunga yupo, lakini mashamba mengine pia kulima pamba kabisa.
Ndio.
Na inalainisha vizuri kweli, ukipiga reki vizuri na kwenda safi kabisa.
Kweli.
Na mashine hii nani hii Kobuta ina nguvu.
Kweli.
Hakuna zaidi. Yaani mpaka sasa hivi wengine wanalewa.
Mpaka wanalewa kabisa.
Wanasema kabisa umenunulia watu, waambia da bwana. Unaona? Kwa hiyo hapa usione baadaye kidogo watu watamwagika mvua.
Au sio?
Hizi mashine zitakuwa kidogo leo rahisi.
Ndio, huu ni mrejesho kutoka kwa mteja wetu, anatupa inaitwa feedback kwamba amefurahia pati letu na amerudi kununua nyingine na bado anatuahidi kwamba ataendelea kuzungisha Lakini pia atakuwa balozi yetu, yaani watu kule atakuwa anawapa taarifa.
Sana. Na wateja hao nitawaita na wateja wengine wengi na wengi na wengi na wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kulingana na kwamba uaminifu na pia duka lenu linaonyesha ni uaminifu mkubwa.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo ambaye biashara ukifanya umefanya biashara kweli.
Au sio?
Haina marudio.
Kabisa.
Unasonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tu kitu ambacho mimi nimekipenda.
Kabisa. Asante sana mzee wangu.
Asante.
Karibuni sana wateja mnaotufuatilia na ambao mnapenda kuja kununua bidhaa kwetu. Tuko hapa Goba njia nne, kituo cha daladala kinaitwa Lilian Kibo. Karibuni sana kwa vifaa bora vya ufugaji na kilimo. Imeshafungwa kabisa. Hiyo hapa.
Sasa hizi nati hizi Zina akili ya-
Nati pale imeshakaziwa kabisa.
Zifunge kabisa hizi maana zina akili yake inakuwaga zinachomoka.